Hadithu haq asaba min Nabii Muhammad. Nabii Adam kuna mengi kayasema kuhusu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Adam aseme wallahi laqad u'tiya Muhammada ma lam yu'tahu nabi. Muhammad kapewa mambo mimi sijapewa. Hinama asaitu Allah kuntu ana fil janna, mimi nilipomuasi Mungu nilikuwa niko peponi. Fa akhrajani Allahu fiha, Mungu kaniambia toka peponi Adam. Wa ummata Muhammadin yasuna Allah ma zalu mutalasikhina fi buyutihim, watu wa Muhammad wanamuasi Allah lakini bado wako majumbani mwao. Ummata anasema hinama asaitu Allah kuntu kasiyan fa a'rani, wakati nimemuasi Allah mimi nilikuwa nimevaa nguo, Mungu kanivua nguo zangu. Falamma dhaqa ash-shajara badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, walipoonja tu lile tunda Mungu kawavua nguo zao, wakawa wanakimbilia majani ya peponi kujifunika. Anasema kuntu kasiyan, mimi nilikuwa nimevaa, fa'arani, Allah kanivua nguo zangu. Walakinna ummata Muhammadan, lakini watu wa Muhammad yasuna Allaha, wanamuasi Mwenyezi Mungu. Wama anzaa Allahu libasahum, lakini Mungu havui nguo zao. Anasema hinama asaitu Allaha, wakati mimi namuasi Mwenyezi Mungu, kuntu maa zawjati fafaraqani Allahu baini wa bainaha, wakati namuasi Allah nilikuwa na mke wangu, Mungu akanifarakanisha baina ya mimi na mke wangu, kampeleka kule kanipeleka huko. Wa ummata Muhammadin yasuna Allaha ma zalu mutamasikina biazwajihim, watu wa Muhammad wanamuasi Allah lakini bado wameshikana na wake zao. Anasema amma haya mimi sikupewa, kapewa Muhammad na ummati wake. Huyu akionekana ni kipenzi mkubwa sana wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad ndio akaambiwa wewe umekuwa bora kuliko wote. Nabii Musa akajua fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu ya Rabb, e Mola wangu, raaitu fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti idha hamma ahaduhum bifi'li hasanatin wa lam yaf'alaha katabaha lahu hasana wa idha fa'alaha katabaha lahu 10 hasanatin ila 700 dhi'fa. Ya Rabbi, nimeona katika kitabu cha Taurati kuna umma utakuja baada ya mimi, mtu ataazimia kufanya zuri, hajalifanya, unamwandikia kafanya, na akilifanya kullu hasanatin biashri amthaliha wa ila 700 dhifa, kila jema unamlipa kwa 10 na mpaka vigawanyo vya 700 unampa. Wafanyiwa wewe ummati wangu. Nabii Musa anamwambia Mola wake, Mwenyezi Mungu akamwambia innahum ummata Muhammad, hao ni watu wa Muhammad. Ya Rabbi ij'alni min ummati Muhammad. Musa anamwambia Mola wake, e Mungu nifanye mimi kuwa katika watu wa Muhammad. Al-ummatu allati sharafaha Allahu biwujudi sayyidil kirami Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Man adha an-nabi fakaannama adha Allah, ukimuudhi mtume umemuudhi Allah. Man ataa ar-rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mtume amemtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio ile aya, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Aya nyingine, waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Hizi ni aya mbili tofauti. Ukimwasi Allah na mtume umepotea upotevu wa bayana. Ukimtii Allah na mtume umefaulu mafanikio ya hali ya juu. Ayu sabilaini takhtar, njia ipi unaichagua? Tariqu dhalal au tariqu lfawz? Kuna njia ya upotevu na njia ya mafanikio. Hii itakuwa ni kazi yako na matendo unayofanya wewe. Waislamu, Ka'b ibn Malik alimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja katika umri wake, kama yule sahaba aliandika barua akaipeleka Makka kutaka kuwanusuru ndugu zake na dharba itakayokuja kutokea muda ambao Mtume ataingia Makka. Mtume akapewa taarifa, kuna mmoja katika sahaba wako kaandika barua ipeleke Makka.
Ifuate. Ali ibn Abi Talib, Salman al-Farisi, idhhaba wa atiya bi hadha alkitab, nendeni nileteni hii barua. Wakatoka Ali na Salman al-Farisi wakamfuata aliyepewa barua, alikuwa ni mwanamke, popote pale alipo. Wakampata mwanamke huyu yuko kharija al-Madina, nje tena ya Madina, katika atraf, anakimbia. Sayyidina Ali akamwambia, nipe ulichopewa. Akasema, wallahi mimi sina kitu. Nipe ulichopewa. Ma kadhaba nabi Muhammad hasemi uongo, lete ulichopewa. Kama hukutaka, saufa yadkhul yadi fi makani alladhi ma kunta tuhibbina an yasila yadu ahad, kama hujatoa nitaupeleka mkono wangu mahala ambapo hukuwa unapenda wewe upelekwe mkono wa yote. Ma kunti tuhibbina an yasila yada ahad. Akaingiza mkono wake ule mama, akaitoa barua akampa Ali ibn Abi Talib. Ikapelekwa barua ile mpaka kwa Mtume, Mtume akaiinua. Man alladhi kataba hadha, nani aloandika hii barua? Kaandika sahaba wangu. Nani kaandika? Asimame mwenyewe aseme mimi ndo niloandika. Yule bwana yuko pale, ya Rasulullah, hadha kitab, hiyo ni barua yangu. Umar ibn al-Khattab kashatoa panga zamani, ya Rasulullah, murni an aqtula unuqa. Mtume anamwambia, ma ya Umar, innahu mashhada Badri. Tulia Umar, huyu kashuhudia vita vya Badri, mwache. Kwa nini uliandika? Limadha katabta, kwa nini umeandika barua? Sema Rasulullah, kule Maka kuna watu wangu nimewahofia lisije likawapata lolote kutokana na kile tunachotaka kwenda kukifanya kule Maka. Huyu kaingia katika sufufu waliomuudhi Mtume, kwa sababu kafanya jambo la siri halafu asimtaarifu Mtume, wakati Mtume mwenyewe ana mipango ya siri wakati wa kwenda zao Maka. Kaabu anamwambia mtoto wake, ma takhallaftu an rasulillah, lam atakhallaf an rasulillah fi ghazwatin ghazaha illa fi ghazwati Tabuk. Mimi mwanangu sikuwahi kumkhalifu Mtume katika vita yoyote aliyotoka kupambana, ila nilikuwa pamoja naye. Vita vya Badri nilikuwamo, vita vya Uhud nilikuwamo, Bani Nadhir nilikuwako, yani kila aina ya ghazawa na saria. Anasema Ka'b ibn Malik, nilikuwa na Mtume katika ghazwa Tabuk, sikuenda na sikuwa na sababu yoyote ya kunifanya nisiende, na tena sikuwa niko katika thiqalu, yani uzito, nilikuwa sina uzito aina yoyote. Kuntu amliku rahilataini, nilikuwa ninamiliki vipando viwili. Wakati wa vita vingine nilikuwa sina vipando, ila katika vita ya Tabuk nilikuwa nina vipando viwili. Hakukuwa na dhiki yoyote kwa upande wangu. Tumekaa na Mtume, Mtume katueleza kuhusiana na habari za Warumi wanaotaka kuiconquest, kuichukua Madina katika mikono yao. Mtume alitueleza habari hizi usiku, asubuhi tuandae jeshi kwa ajili ya safari. Unajua Warumi walikuwa wako jirani, sehemu inaitwa Tabuk, wanataka kuivamia Madina. Kipindi hiko wachukue uongozi wa Madina, wamvamie Mtume na mamlaka yake, na thimar za Madina zote ziingie kwenye mikono yao. Ndivyo walivyokuwa wanataka Warumi. Warumi pia malengo yao mengine ilikuwa ni kutaka kuitawala dunia kwa ujumla, na ndio maana wewe na mimi huenda tunaangalia baadhi ya michezo fulani ya Hercules. Kuna watu wanaitwa Hercules, wale ni Warumi wa miaka kadhaa huko nyuma. Hizi ni tamathili ambazo sasa hivi wanatengeneza, lakini walikuwepo wakiitwa Hercules, wengine wanaitwa Hirakla, au yani Hercules katika lugha ya Kiarabu wanaitwa Hirakl. Sasa hawa walitaka kuitawala dunia yote. Falastini wameitawala, Sham wakaitawala, Masri wakaitawala, kila mahala. Na Mtume moto akasema, mtafutuhi Masri, mtafutuhi Falastini, mtafutuhi Sham, zote mtaondoa hizo daula Rumia katika hizo eneo, hayo maeneo. Na akawaambia Mtume katika hadithi moja, sataftahuna Misra wa hiya fi ardhin tusamma Qirat fastawsu bi ahliha khaira fa inna lahum dhimmatan wa rahima, mtaifutuhi Masri. Na kweli wakati wa ukhalifa wa Umar ibn al-Khattabi alikuja Sayyiduna Amr ibn al-As, wakati Umar alikuwa yuko zake katika ardhi ya Falastini. Amekuja Amr ibn al-As kutoka Sham, Akamfuata Sayyidina Umar ibn Khattab pale Falastini, akamwambia naomba unipe kazi ya kwenda kuifutuhi.